Ujerumani imepongeza ITV kwa kutambua nguvu ya utayarishaji wa vipindi vya watoto vyenye mwonekano na mvuto wa asili ya Afrika Mashariki vinavyoelimisha, kuburudisha na kueneza utamaduni, mila na desturi za Kiafrika ili kujenga kizazi chenye kujua zaidi kuhusu asili yao, mila na desturi. Tupate taarifa zaidi.
Balozi mdogo wa Ujerumani Bwana Hans Kopa ametoa pongezi hizo wakati wa kuhitimisha mafunzo ya utayarishaji wa vipindi wa ITV kuhusu mbinu za kutengeneza vipindi vya watoto vyenye muonekano na mvuto wa Afrika Mashariki, huku akisema uamuzi huo ni wa busara kubwa kutokana na kundi lengwa wa vipindi vya watoto kufikia asilimia 44 ya watu wote katika jamii.
And we think there's a strong interest of promoting children's TV because it is part of the program to see that to empower children all over the world, to inform them what are their rights and what they can do in order to bring up a new generation which is peaceful and knows about their rights.
Akizungumzia mradi wa mafunzo hayo, mwezeshaji kutoka kituo cha mafunzo cha Ujerumani Bi Natasha Schwank amesema lengo ni kuona watoto wa Afrika wanakuwa wakijua na kujivunia historia yao, hali ambayo amesema itafanikiwa zaidi kwa kushirikiana na vituo vingine Afrika Mashariki kubadilishana vipindi vya aina hiyo.
The ultimate goal is that your kids have the remote control and they will choose to watch your program rather than watching cartoons from Germany or the US or wherever, that they will say, my favorite children's program is on ITV.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa ITV na Radio 1 Bi Joyce Mhavile amesema vipindi vya watoto vinapewa kipaumbele kikubwa na vyombo anavyosimamia kutokana na azma kubwa ya kutaka kujenga kizazi cha watu wanaojitambua, wanaojiamini na wenye uwezo wa kujieleza na kujitetea.
Sisi tunaamini kwamba watoto ndio sehemu kubwa katika jamii yetu, kwa sababu sisi wote siku moja tulikuwa watoto, na mtoto unavyomlea, unapompa mazingira ya kuweza kujieleza, unapompa mazingira ya kuweza kumuonyesha mtoto mwenzie kitu ambacho wao wanaweza kufanya, ni kitu ambacho kinajenga watoto kuwa na uelewa wa vitu na vile vile kujiamini kwamba wao wanaweza. Na ndio maana ITV kama kituo, Radio 1, Capital Radio, siku zote tunarusha vipindi vya watoto hususan na ITV kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Capital Radio ni Jumamosi na Capital na Radio 1 pia ni Jumamosi. Lakini tunaamini kwamba watoto lazima tuwape nafasi ya wao kujifunza jinsi ya kujieleza. Siku zote tunakuwa wepesi kusema kwamba unaona watoto wenzetu wanajua kujieleza, lakini waliwajengea mazingira. Na sisi tunaamini kama kituo tunawajibika kuwajengea watoto wetu mazingira ya kuweza kujieleza, kujifunza kutoka kwa wenzao, kuweza kutenda, kusudi wasione kwamba kuna kitu chochote cha ajabu, ila wajue kwamba wanaweza wakafanya chochote.
Wananchi mkoani Kilimanjaro wameiomba serikali kuingilia kati tatizo la mfumuko wa bei ya sukari kutokana na bei kupanda ghafla kutoka shilingi 1800 kwa kilo hadi kufikia shilingi 2500 kwa kilo licha ya sukari kuzalishwa kwa wingi katika kiwanda cha sukari cha TPC cha mjini Moshi. Kutoka Moshi mkoani Kilimanjaro, mwandishi wetu Fadhila Omari anaripoti.
Wananchi wamesema kuwa wanashangazwa na ongezeko la bei la ghafla, wakati mwingine sukari haipatikani kabisa, hali ambayo imesababisha kupanda kwa gharama hizo licha ya serikali kupiga marufuku kupanda kwa gharama za sukari hapa nchini.
Sukari imeathiri sana kwa sababu sasa hivi pia watoto wangu sasa hivi siwezi kuwapa tena nani chai. Asubuhi inabidi niwakorogee uji. Sababu sukari sasa hivi imepanda mpaka shilingi 2500, kijijini kule ukienda unauziwa mpaka shilingi 2700.
Kwa sababu sukari inazalishwa hapa 2500 kwa kilo, hatuwezi kununua sasa hivi, tunakunywa tu uji. Tunaweka chumvi tunakunywa uji, ndipo tulipofikia sasa hivi kutokana na umaskini wa hii nchi yetu.
Kwa kweli hatuelewi tatizo hasa ni nini. Mimi nafikiri labda kiwandani wanaweza kuelewa, maana sukari sasa hivi ni ghali sana kutoka huko tunakonunulia kwenye maduka ya jumla. Sukari sisi huwa tunapata kutoka kwa wauzaji wa jumla, unaona. Sasa sukari ni adimu, unaweza kwenda kwa muuzaji wa jumla unakuta sukari hamna.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kiwanda cha sukari TPC Bwana Robert Baizaki amesema wanashangazwa na ongezeko hili la bei kubwa ya sukari kupanda wakati uzalishaji wa sukari umeongezeka na kwamba imebainika wafanyabiashara wanasafirisha sukari kwenda nchi jirani ya Kenya ambapo kuna bei kubwa.
Right now at TPC we are selling our sugar to our distributors at 72,800.
Imebainika kuwa sukari katika kiwanda hicho inauzwa shilingi 72,600 kwa mfuko wa kilo 50, wakati wafanyabiashara hao wanauza mfuko huo kwa shilingi 105,000 hadi 115,000, hali ambayo imesababisha sukari hiyo kupanda kwa ghafla. Nikiripoti kutoka Moshi, ni Fadhila Omari wa ITV.